Tumeweza kushuhudia mechi ya pili ya NBC ya wakubwa, taasisi mbili kama ya mwenyewe ulivyosema, Yanga dhidi ya Namungo ambaye aliweza kuibuka na mabao 3-0. Clean sheet nyingine inaongezeka ndani ya Yanga, lakini wanajiongezea wigo pale juu kwamba watakuwa ni mabingwa wapya watetezi ndani ya ligi kuu hii. Kuna kauli ambayo ilikuwa inastajabisha, wakishinda hatuchezi. Hii iko vipi?
Kwanza nawapongeza kwa mchezo mzuri, tumecheza vizuri. Moja performance ambayo tunaweza tukaizungumzia basi ni Yanga dhidi ya Namungo. Ni mechi ambayo kila mtu ametizama, hapakuwa na makando kando mengi. Kwa hiyo kuna haja ya kuwapongeza sana, lakini vile vile kulikuwa kuna haja ya kuendelea kumpongeza Bakari Nondo Mwamnyeto, amecheza vizuri. Ni beki ambaye watu wengi walimkatia tamaa, aidha wa Yanga na wa timu nyingine. Lakini kwa performance ya siku ya jana ameonyesha kiwango kizuri, ameonyesha juhudi, lakini ameonyesha kwamba yeye anastahili kuwa ni kapteni wa timu ya Yanga. Lakini kuna jambo ambalo linaendelea kwa mashabiki wa Yanga ambao binafsi mimi silungi mkono. Tunaendelea kubaki kwenye mitazamo. Unajua ni jambo la msingi na ni jambo la furaha sana mchezaji anapofunga goli ni kushangilia na kumpongeza. Lakini jana uwanja umegeuka kituko. Jana goli linaingia, shabiki mmoja na soro anaimba na wenzake hatuchezi. Sasa unajiuliza hatuchezi ndo nini?
Ndio na staili yao mpya kushangilia.
Huu unakumkatisha mchezaji tamaa.
Hatuchezi.
Sikiliza Bindani Sony TV. Hizi ni dalili za kuwakatisha wachezaji tamaa. Haya mambo ya tuchezi tubaki nayo nje ya uwanja. Tumesema hatuchezi.
Sasa mbona wale wengine wanasema ubaya ubwela?
Ngoja basi, tumesema hatuchezi.
Wamesema hawachezi.
Tushakubaliana kwamba hatuchezi. Sawa. Lakini tunakuja kuingia mpaka kwenye majukumu ya mtu. Mtu anafunga goli, ametumia maarifa yake, ametumia mipango yake. Wewe shabiki kutoka Mbagala unasema hatuchezi.
Sio wamesema, wamekubaliana.
Nani amekubaliana?
Si wenyewe uwanja mzima unaitika.
Nimesema kwangu mimi aliko sawa.
Kwako wewe.
Tunapaswa kuheshimu kila anachokifanya mchezaji.
Dosa. Mbona kama upo tofauti na wenzako?
Ngoja basi, siko tofauti na wenzangu. Nimesema haya mambo ya tuchezi tubaki nayo nje ya uwanja. Hivi fikiria Stephane Aziz Ki anafunga goli, alafu shabiki anasema hatuchezi, maana yake ni nini?
Hatuchezi huku. Wanapiga makofi. Wanakumbushana wenyewe.
Wewe unadhani kama Stephane Aziz Ki alivyofunga lile goli alafu shabiki asema hatuchezi, kama nilikuwa najua Kiswahili fasaha, angeendelea kucheza? Angetuona ni kituko. Yaani nimefunga goli, nimetumia maarifa makubwa, alafu shabiki anakuambia hatuchezi.
Wanafikiri hajamwambia yule. Sawa, zungumza na mke wake, si Mtanzania.
Kwa mke wake pia akamwambia maana yake ni ile.
Maana yake nini?
Tu focus na mambo ndani ya uwanja. Tunapoingia ndani ya uwanja tubaki ndani ya uwanja. Tunapotoka nje ya uwanja tubaki nje ya uwanja. Alafu bipo tumeshaambiwa na viongozi kwamba hii mechi haipo, si ndio? Tushakubaliana Tanzania nzima kwamba hii mechi hatufanyaje? Hatuchezi, si ndio?
Wana Yanga ndio wamekubaliana.
Ndio, si ndio? Ngoja kwa mimi Simba.
Sema wana Yanga.
Ndio maana nimesema hivi tumeshakubaliana mimi na wana Yanga, maana yake, si ndio?
Sasa sio wa Tanzania.
Nimesema Tanzania nzima kwa wana Yanga.
Okay, rekebisha, umeweka kauli yako.
Sawa, nirudie basi, nimesema kwa Tanzania nzima kwa wana Yanga tumeshakubaliana kwamba hii mechi hatuchezi, si ndio?
Ndio.
Sasa kuna haja gani kila siku tunaimba hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi?
Sisi ndo slogan yao.
Sikiliza.
Sasa ili slogan ikuwe inafanyika.
Sikiliza, Waswahili wanasema miluzi mingi humpoteza mbwa. Tumeshakubaliana hatuchezi, hatuchezi. Full stop. Sio kila kitu hatuchezi. Tukifanya hivi hatuchezi, maana yake ni nini?
Ile ilikuwa inakukera sana.
Kwa sababu ile kwamba hatuchezi tunawaaminisha kwamba kweli Simba hatutaki kucheza nao. Simba wanaamini kwamba sisi tunawaogopa. Na wanaamini kwa sababu kila hatua tunayokwenda sisi hatuchezi. Leo tukiwa na mkutano wa klabu kauli mbiu hatuchezi.
Leo mchezaji akifunga goli hatuchezi. Leo kiongozi wa nani wa klabu anasimamishwa bungeni, watu hatuchezi. Sawa, ni kauli mbiu, lakini tuiangalie na mazingira yake. Sawa sawa. Kuna haja mashabiki kukaa na kutafakari hili. Kama kweli tumedhamiria hatuchezi, tukae kimya. Mechi tarehe ngapi imepangwa?
Tarehe 15.
Tarehe 15. Tusubiri tarehe 15.
Sasa watu wanaweza wakasahau, ndio maana wanasema.
Hatuwezi tukasahau.
Si ndio aliposema msemaji?
Ngoja, ngoja basi. Hatuwezi tukasahau.
Msemaji kasema.
Tumedhamiria kwamba hatuchezi na ratiba imeshatoka tarehe 15 tutakuwa Rwanda, si ndio? Tukae kimya. Unamuongelea mtu kila siku ya kuongelei. Leo kila siku hatuchezi, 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 hatuchezi. Kuna haja ya mashabiki kubadilika. Tumeshakubaliana hatuchezi, hatuchezi.
Shabiki gani hao? Shabiki wa Yanga wabadilike.
Sio, mnaelewa ndugu zangu wa Sony TV? Tukubali. Lakini pia tunakwenda mbele. Tumeshasema tuna imani ya bodi ya ligi, sawa. Tunaungana nao kwamba tuna imani ya bodi ya ligi. Inakuwaje baada ya mechi kumalizika tumeshinda, alafu tukasema baada ya mechi mbili tunatukabidhiwa ubingwa? Ubingwa tutakabidhiwa na nani? Na bodi ya ligi hatuna imani nayo.
Na TFF
Bodi ya ligi inamilikiwa na TFF.
wanawapendelea timu fulani.
Hakuna timu ambaye haipendelewi, hususan hizi timu mbili. Acha kabisa kujidanganya. Yaani akitokea mtu, nimeona siku ile mjadala mingi bungeni inaendelea. Wamesema sana, oh, sisi timu zinapendelewa, lakini mambo sisi tushasema huku nje. Nchi hii mpira umeundwa kwa sababu za kisiasa. Kama mpira wetu ungekuwa umeundwa kwa sababu ya mpira wa miguu, tusingefika hapa tulipo.
Kwa unakubali kwamba mipira hii siasa wa taasisi hizi.
Hasa wewe ujiulize, kulikuwa kuna haja gani ya viongozi wa Simba na viongozi wa Yanga kupelekwa bungeni? Kulikuwa kuna tukio gani?
Kwani si unaalika wageni?
Ngoja basi, kulikuwa na tukio. Tulishazoea kwamba klabu mfano kama Yanga ametoka kucheza fainali kule, amerudi Tanzania, anapata mwaliko bungeni.
Kwa unataka kusemaje?
Mimi ninachotaka kusema, mpira wetu umeanzishwa kwa sababu za kisiasa na utamalizwa kwa sababu za kisiasa.
Lakini kumbuke hili lilianza toka bungeni.
Lipi?
Wakishangilia goli watu wanasema vile.
Hatuchezi.
Ile kauli wewe hujasikia.
Hiyo hatuchezi.
Wewe hujasikia.
Haikuanza bungeni, imeanza tangu huko. Kwani siku ile wakati Mheshimiwa Waziri anawaita viongozi wa Yanga na Simba na TFF, si ndio? Nje ya uwanja mashabiki wa Yanga wakiwemo kina Nasoro Yanga. Mkubwa mzima anakaa mbele ya watu, hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Lakini si ndio ikaenda kupitishwa. Ndio maana jana ukasikia ile hatuchezi hatuchezi. Kwani wapi wanapitisha sheria?
Jambo limepelekwa bungeni, bunge ambalo tunategemea wao kama wabunge watatumia bunge tukufu kumaliza mgogoro, lakini wanaibuka bunge wengine nao hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Huku wabunge wa Simba nao wanaimba mtacheza, mtacheza, mtacheza. Kesho tunaamka huku tunaongeza tuchezi ngo. Ni mambo ya kufikirisha.
Mpaka haki ipatikane au wang'oke.
Haki haiwezi ikapatikana. Yaani na mimi nakwambia Sony TV na Bipo TV. Kama Yanga unatarajia kupata haki mahakamani, sikiliza, kama tunatarajia kupata haki yetu mahakamani, huu ni uongo. Nchi yetu hii imeshagaiwa makundi mawili. Nchi yetu hii mbunge anatoka hadharani, mheshimiwa waziri anakuambia mpira wetu wa Tanzania ni Yanga na Simba. Sasa mimi nakupa exclusive kabisa. Jaji mkuu wa serikali hii ya jamhuri ni shabiki na mwanachama wa Simba.
Ndio maana sheria ipite. Kanuni hazifuati.
Tunataka kwenda mahakamani. Jaji mkuu wa serikali ni shabiki na mwanachama wa Simba.
Kwa unataka kuniambia walikuwa wako sahihi kwenda kasi.
Mtu anaosimamia sheria, miongozo ya sheria, akiwa kama spika wa bunge ni mwanachama wa Simba.
Ndio maana wakapita moja kwa moja.
Naibu spika wa nchi hii ni mwanachama wa Simba. Waziri wa katiba na sheria nchi hii ni mwanachama wa Simba, Damas Ndumbaro mheshimiwa.
Sasa unafikiri yake watapataje bila?
Waziri wa michezo nchi hii Mheshimiwa Kabudi ni Simba. Naibu waziri wa nchi hii ni Simba, Mwana FA. Sasa unajiuliza, unataka kukimbia mahakamani, unaenda kumshtakia nani?
Wewe unakubaliana na sisi.
Yaani hii kitendo cha Yanga kwenda kushtaki mahakamani kupinga ubingwa ni sawa sana mbuzi kufia kwa muuza supu.
Ndio maana wakakimbilia kasi, hawataki kuja mahakama ya huku. Ina dhuluma.
Kasi si wamerudisha mpira huku, si ndio? Wameipeleka na huku wakaipeleka bungeni.
Na watu wamegoma.
Waziri akasemaje, pelekeni huko kwa TFF, si ndio? Sijui umeona, unaona scenario inavyokwenda kule kafu wenyewe kasi kule kuna usimba usimba. Njia pekee ya sisi kama Yanga kuchukua ubingwa ni kucheza na Simba.
Mboka unaitaka dabi. Watu washasema hatuchezi.
Nisikilize Sony TV.
Dosa, mbona kama ueleweki?
Sony TV nisikilize. Hakuna sehemu utakokimbilia.
Unaingia na kutoka. Unaingia na kutoka Dosa.
Utasaidiwa na nani? Jaji wa mahakama Simba. Waziri wa katiba na sheria Simba. Spika wa bunge Simba.
Ndio maana wameungana hatuchezi.
Rais wa shirikisho ni Simba. Mwenyekiti wa bodi ni Simba. Ndio maana mimi nasema kwa mawazo yangu madogo, kama Yanga tunahitaji kuapishwa kwa mabingwa wa nchi hii 24 25 ni kupeleka timu uwanjani kucheza na Simba Sports Club.
Kwa hivyo washapata mwaliko. Hawapo hiyo siku, hawapo nchini.
Tunakwenda Rwanda, si ndio? Si ndio? Kama tunakwenda Rwanda na tushaambiwa, tumeshaamua kwamba sisi tutakuwa mabingwa, nani hatuchezi, tukae kimya.
Na kombe letu tunataka.
Sony TV nisikilize. Ubingwa huwezi ukatolewa kiolela. Tumeshavuka huko. Hatuna imani na bodi ya ligi sawa, lakini unajiuliza kwa nini hizi mechi tunacheza? Mimi nafikiri kama taifa kwa nyakati hizi zilizobaki ni tuwaombea wawakilishi wenzetu wanaocheza mashindano ya kimataifa watubebe kimasomaso.
Okay. Oh, yaani Simba unamaanisha.
Nimesema kama taifa, sikutaja Simba.
Kwani alobaki nani?
Ngoja basi. Mimi nimezungumza kama taifa.
Okay.
Kuna haja ya kukaa kuombea na Mungu.
Okay. Ili mradi mambo yasiwe mengi, waachiwe kombe. Huyu abebe, huyu abebe, au sio? Mambo ili kanuni zifuatwe na sheria.
Sony TV, bahati mbaya ama bahati isiyokuwa njema, leo sikuamka vizuri.
Kufika hapo hujamka vizuri.
Nina kifua na nina mafua.
Kwa ajili ya Simba.
Na haya mafua nimepewa na Mungu na yataondeshwa na Mungu.
Okay. Sasa.
Ila kuna mambo mengi nilipaswa kuyasema. Kuna watu wanataka kumchomesha mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Kuna watu wanataka kumchafua mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Hawa watu ikitokea Yanga pap imeshushwa daraja watakuja kumgeuka engineer. Mimi nakwambia hawa wazee wa hizi timu mbili mimi nawajua. Siwajui kwa kuishi nao, lakini nimewajua kwa kuwasoma.
Nawatambua vizuri.
Bipo Sony TV, nendeni mkafuatilie kisa cha aliyekuwa mjumbe wa shirikisho la soka Tanzania TFF Mheshimiwa Damas Ndumbaro, kabla hajakuwa waziri alikuwa pale TFF. Waulize ni kwa sababu zipi alifungua miaka 5 kujihusisha na mpira wa miguu. Kuna mambo yalifichwa. Lakini moja ya sababu iliyofanya afungiwe ni haya mambo ya Simba na Yanga. Haya. Hujui palikuwa na scenario moja miaka hiyo, miaka 7-8 nyuma.
Sikuamka vizuri leo nina mafua. Lakini waambie watazamaji wako wa Sony TV na Bipo TV waendelee kuniombea Mungu.
Naona kila dawa.
Dawa nimepata alhamdulillah.
Okay.
Lakini wasiache kusubscribe channel hizi.
Morocco vipi?
Ile scenario ilikwenda, kulikuwa na posho, kulikuwa na pesa, na maanisha si ndio? Milioni 100. Wakati huo Yanga inamilikiwa na nani? Yusuf Manji almarhumu, si ndio? Mwenyekiti aliwaambia hizi pesa msizichukue. Takupa iko kisa. Au ni kuishilia kati?
Inatosha.
Eh?
Inatosha.
Au unaogopa naye kufungiwa?
Morocco vipi?
Morocco sikwenda na nilitarajia kwenda, lakini Mwenyezi Mungu anajua zaidi.
Anajua zaidi.
Ila naamini wakati bado upo, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu msimu ujao Yanga atacheza kimataifa, Simba atacheza kimataifa, naamini pia Singida walimazilizeti watacheza kimataifa na timu nyingine. Tutakwenda kuwakilisha nchi.
Nasikia walikupiga bani ukipanda tu. Ukirudi hapa.
Kwa hiyo walitishia maisha.
Mimi sijui kuna kitu unaficha.
Hapana, kulikuwa na changamoto. Na moja ya changamoto ilikuwa ni nauli.
Changamoto. Okay.
Lakini hata hivyo pia baada ya kuwa nauli tumerekebisha imekuwa sawa, visa ikachelewa kutoka. Lakini niwapongeze sana wadau wote waliotamani na waliohakikisha kijana wao mzalendo, mwanaspoti wa kweli anakwenda Morocco. Bahati haikuwa, lakini naamini wakati bado upo msimu ujao. Tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu. Naamini Mwenyezi Mungu anajua yaliyopita, anajua yaliyopo na anajua yanayokuja. Inshallah kwa baraka zake nitakwenda Morocco. Sony TV, kama una jambo unataka kusema.
Yameisha kaka.
Yamekwisha?
Yameisha.
Yamekwisha na hakika.
Yanatosha.
Kwa basi mimi nikushukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Na endelee kuambia watazamaji wako wa Sony TV waendelee kusubscribe channel hii. Na waambie watazamaji wako, pesa ya mshahara haijengi nyumba. Pesa ya mshahara haijengi.
Kwa nauli na kwa mfukoni.
Nimesema pesa ya mshahara haijengi nyumba.
Sawa.
Kuna haja ya support kutoka kwa wadau. Tujenge nyumba, tumiliki vipando. Asante sana, nikushukuru sana ndugu yangu.
Shukrani.